Hapo. Piga picha hapo kwa vijana.
Mjambo, labda ungejitambulisha.
Jambo. Kwa jina naitwa Iraji Kasme kama mwenyekiti wa sekretaria wa soko ya Kariakoo Kazimia.
Na tunaona mmeweza kuchukua maadhimio ya kuweza kuhamisha soko. Ni kitu gani ambacho kiliweza kupelekeni mpaka kuweza kuhamisha soko?
Matumizi ya kuhamisha soko kufuatana, tumepata matatizo kuhusu maji. Maji imekumba sana soko mwenyewe. Soko yetu yote ilikumbwa na maji, vipande nyingi sana, kilichobakia ni kipande kadogo sana. Ndio maana tulikamata nafasi ya kuhamisha soko.
Na vipi baadhi ya wafanyabiashara wamelichukulia vipi swala hili?
Wafanyabiashara wamelichukua mzuri sana, wamejisikia vizuri sana, kwa maana pale walitatizwa sana mara kwa mara kutoka kukosa kulema juu kufuatana na maji.
Sasa vipi mlifikiriaje endapo mvua inafikia tu kunyesha na pale wengi walikuwa wakikimbilia kwenye angari? Vipi jambo hili mliweza kulifikiriaje?
Jambo hilo linahusika zaidi sana mwenye soko ni sekteri, na sekteri ndio mwenye soko na ndio mwenye anahusika na hilo sana, na alisema atatoa mangare kwa kujenga soko hili.
Na wafanyabiashara wategemea ngare inaweza kaanzishwa wakati gani?
Angare zinaweza anzishwa tu mwa siku hizi zilizoko hapa usoni tu.
Vipi wito wako kwa wafanyabiashara, unaweza kuwaambia nini? Kwa sababu tumesikia unalalamika hapa na megaphone ukiwatolea wito, unawaambia nini kupitia TV yetu hii?
Mimi nawaambia wafanyabiashara ya kwamba tushikamane, tushirikiane ili tuzidishe soko yetu ya Kazimia iwe kama soko zingine, isikuwe soko ya kurudiarudia nyuma. Wakati watu wanafungua soko, ni lazima watu wafungue soko na moyo mmoja, ili tupate kuwasili, tupate kujenga mji wetu wa Kazimia ipate kuwa na maendeleo kwa wafanyabiashara wote. Niliopenda kuambia kama siku ya kwanza soko ya Kariakoo inafunguliwa hapa Kariakoo Day ilifunguliwa tarehe 2 mwezi wa 9. Ila soko hili linaanza ni asubuhi mpaka saa 12. Sisi wote tunalema ni hapa kawaida. Na siku ya 4 tunaanza asubuhi mpaka jioni saa 12. Yaani kwa Jumaa tunalema mara mbili. Siku ya kwanza na siku ya 4.
Tunakushukuru sana ndugu yetu.
Asante sana.
Jambo kiongozi, labda ungejitambulisha.
Okay, jambo jambo. Mimi kwa jina naitwa Kaskile Amisi Makarika, taxateur principal wa secteur.
Naam, tumeona serikali imeweza kuchukua maamuzi ya kuweza kuhamisha soko kutoka pale chini kuhamia hapa juu. Ni kitu gani kiliweza kuwapelekeni kuweza kuhamisha huku juu?
Okay. Wananchi wenyewe walitoa malalamiko yao kusema kwamba maji inawaingilia sana, kumbe soko liame. Na kweli tulifurahia kitendo kama ambacho walikiamua ya kwamba soko iame, na mpaka sasa hivi kwa hali ambayo tunaona soko tumeona mabadiliko makubwa sana, na tumefurahia eneo kama hili kwa kweli, japo mwanzo ni mzito, lakini tunaona kwamba mambo yanaenda vizuri na tunazidi kusupport sana.
Na wafanyabiashara wengine, baadhi ya wengi wanalalamika endapo mvua inanyesha watakosa sehemu ya kukimbilia kutokana na ukosefu wa angari. Unaweza ukatuambia nini kutokana na hilo?
Aha, tunafanya jitihada ya kujenga maangari kama Mungu asaidia, siku hizi tuweze kuweka ngari hapa 2, 3 au 4.
Serikali yenyewe au msaada kutoka kwa wabunge?
Sektere na tunajaribu kuita hata wabunge wengine na wafadhili wengine ili watusaidie. Tunagonga milango na eneo mbalimbali.
Sasa kwa wakati kama na huu unaweza ukatoa wito gani kwa wafanya biashara, kwa sababu baadhi ya wengine walikuwa wanalalamika mpaka wakishatujengea ngari ndio tuame. Unaweza ukatoa wito gani kwao?
Mimi ushauri wangu ni kusema kwamba tujumuike sisi wote kwa jumla, kwa sababu tukijumuika sisi wote kwa jumla ndio wale wafadhili ndio wataweza kutusaidia. Tofauti na hilo, japo tugonge milango hatutapata chochote, kwa sababu watu hawajumuiki. Lakini wakiwa wajumuiki katika nani soko, au wafadhili wetu watatusaidia.
Kiongozi, ni maamuzi yapi ambayo mnaweza kuchukua, kwa sababu inaonekana sehemu ambako mmehamia soko ni viwanja vya watu. Sasa wenye viwanja walifikiriwa vipi kutokana na hili?
Hivi sio viwanja vya watu. Hili ni soko la kiserikali. Ilikuwa viwanja vya watu, lakini watu wenyewe wameamua kwamba wawape watu wa serikali viwanja na wakapewa viwanja vingine tofauti na hivi. Hiki ni kiwanja cha serikali.
Tunakushukuru sana kwa ufafanuzi zaidi kiongozi.
Ndio, asante sana.
Kiongozi,
Jambo jambo.
labda ungejitambulisha.
Mimi naitwa kwa jina la Mzaliwa Rukundo Sherife. Mimi ni president wa FEC Centre Négoce ya Kazimia.
Naam, nyinyi wewe kama kiongozi wa wafanyabiashara, tunaona soko imeweza kuhamia hapa. Ni kwa mtazamo wako wewe umeona namna gani?
Mimi kwa mtazamo wangu kweli ni mambo ya serikali, na kama serikali iliamua, sisi raia tuwezi kuwa na kujitetea zaidi, lakini soko iko vizuri tu. Ila wakati watu wanahama kwenye mtu alikuwa alishazoea, kisha wamshe fasi nyingine na kwa vigumu, lakini watu watazoea polepole.
Kwa hiyo serikali ilivyochukua maamuzi umeungana nao pamoja.
Ndiyo nimeungana nao pamoja.
Na baadhi ya wafanyabiashara wanasema kutokana na endapo mvua inafikia hatua kunyesha watakosa sehemu ya kukimbilia kutokana na ukosefu wa angari hapa juu hapa kwa wamekimbilia. Jambo hili unaweza kuwaambia vipi wafanyabiashara wako?
Hilo jambo tayari tulikuwa tulishaliongelea. Mipango iko inafanyika kwa kuangalia jinsi zile angari zenye ziko pale zitahamishwa hapa. Kwa hiyo watu wavumilie tu, kwa muda wowote zile angari zitahamishwa hapa na watakuwa vizuri.
Na mwito wako unaweza ukatoa wito gani kwa wafanyabiashara wako ambao unawamiliki hapa Kazimia?
Wito wangu ni kwamba wengi wasisusie soko, wajitahidi waje waleme na wengine, kwa kuwa ndio soko yetu, hatuna soko lingine apare ile ambayo tuko tunalemea ndani. Kwa hiyo wajikaze waje tu, watazoea na kazi itaendelea polepole kama kawaida.
Tunakushukuru sana kiongozi.
Mimi ndio nawashukuru, asante.